Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kupata nafasi leo ya kuchangia katika hotuba hii ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala zima la uzalendo kwa vijana, kwanza kabisa naomba kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania tufikishe salamu zetu za pongezi na shukrani za kutosha kabisa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tangu ameingia madarakani Mheshimiwa Rais amekuwa na sisi bega kwa bega, changamoto zetu amezivaa, amekuwa anaziaddress kila siku na kuwasisitizia watendaji wake pia kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatoa mfano. Tumekuwa na malalamiko ya muda mrefu sana sisi vijana kwamba tukianza biashara tunakuwa na msululu wa taratibu nyingi na urasimu mkubwa sana kabla ya kuja kusimama kwenye biashara zetu. Na Mheshimiwa Rais ameliona hili na siku za hivi karibuni kupitia Waziri wa Viwanda na Biashara ameondoa malipo ya kodi kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa kijana anayeanza biashara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani ametangaza nafasi nyingi sana za ajira na vijana wengi wamejipatia ajira. Kwenye hilo tunashukuru sana.